Haleluya.
Hallelujah.
Utabaki na kuhesabu miaka lakini utukufu wa Mungu hautakuja.
You remain counting the years, but the glory of God will not come to you.
Utabaki kuhesabu miaka
You'll go on counting the years,
lakini utukufu wa Mungu hautakuja.
but the glory of God will not come.
Kukuzwa kunakuja kwa mtu aliyejitoa.
Being glorified comes to someone who has offered himself.
Baraka za Mungu zaja kwa mtu aliyejitoa.
God's blessings come to someone who has offered himself.
Na washuhudia hata Mungu anitoe kwa makaratasi.
I testify to you for God to take me out of the polythene covered house.
Mungu alinijalia kujitoa.
God enabled me to offer myself.
Kile kilichoko cha pekee, sauti ikaja, Mungu kwanza.
Whatever is there. The only thing I had, a voice came. God first.
Peleka simiti kanisani.
Take cement to church.
Na mimi mwenyewe hata simiti moja sijaweza kununua.
And I was not able even to buy a bag of cement.
Na ni mkopo mwana amechukua.
And it's a loan my son had taken.
Nimeficha mbali huko.
I had hid the money very far.
Nikamenyana na mtu huyo.
I wrestled with that person.
Nikamenyana naye.
I wrestled with the voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema na nikae kwa karatasi.
I said, let me stay in a polythene covered house because I was not born in a permanent house.
Kwanza mimi sikuzaliwa kwa manyumba ya permanent. Nilizaliwa kwa udongo.
I was born in a muddy house.
Basi sasa kama niishi kwa udongo na Mungu ametaka hivi, kuna tofauti gani?
Now if I live in a muddy house and that's what God wants, let it be.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilipofanya hivyo nilisikia amani sijasikia tangu kuzaliwa.
Now, when I did that, I felt the peace I had never felt since being born.
Nimeokoka kweli, nimepona magonjwa, bado naendelea kupona.
I had been saved, healed of diseases. I continued getting the healing.
Wakati nilikuwa sijapona kamili, bado namenyana, niko humu,
That time I was not yet completely healed. I was still struggling. I was here.
lakini nilisikia amani ile sijasikia.
But I felt the peace I had never experienced.
Kumbe ile amani ni mtu wa nne amekuja, Yesu,
So that peace is the fourth person who had come, Jesus, the one who glorifies people.
yule atukuzaye watu. Nilisikia amani sijaisikia.
I felt the peace I had never felt.
Nilisikia amani sijaisikia moyoni mwangu.
I felt the peace I had never felt.
Mtu yule atoaye watu kwa makaratasi amekuja.
The one who takes people from polythene covered houses had come.
Yule atoaye watu kwa udongo amekuja.
One who takes people from mud had come.
Ule moto ameuzima.
He had put off the fire.
Amen.
Amen.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Ule moto wa makaratasi na udongo akaja akauzima.
The fire of the polythene papers and the mud, he put it off.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Mpaka leo anaendelea kuuzima.
To this day, he's continuing to put it off.
Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, and forever, and ever and evermore.